Hii wewe unapita, nasema tukae kama wageni. Huwa nawaambia watu, naambia ungefika nchi ya Misri, ungefika nchi ya Misri bado siku mbili tatu wana wa Israeli kuondoka. Ungefika nchi ile bado siku mbili tatu wana wa Israeli kuondoka na Musa. Ungeingia Misri siku mbili tatu kabla hawajaondoka. Wanaondoka kesho kutwa au wanaondoka kesho. Ukaingia Misri, usingepata shida kutambua nyumba ya Misri ni ipi na nyumba ya Myahudi ni ipi, kwa sababu katika nyumba ya Wayahudi walikuwa hai hai wanafunga funga. Katika nyumba ya Misri walikuwa wamekaa wote, wamefiwa na mzaliwa wa kwanza, wamejikunyata wamekaa. Wayahudi wako hai hai. Kwa hiyo ungepita hata bila mtu kuambia, ungejua hapa ni kwa Myahudi, hapa ni kwa Misri. Katika nyakati tulizo nazo, wokovu wako ujulikane. Jitofautishe kabisa na dunia. Jitenge kabisa na kila unalojua kwamba halimpendezi Mungu. Achana na uvuguvugu. Hakuna kitu kibaya kama kuachwa siku ile. Watu watajaa humu wanajipiga kwenye ukuta, kwenye sikimenti siku ile. Leo ni nadra kuwapata watu kanisani. Siku Yesu akirudi, amenyakua watakatifu, watakaokuwa wameachwa, waliokuwa wameokoka watajaa makanisani. Talia sana, watajipiga kwenye kuta, watakuwa wanajua sasa imekwisha, tumaini letu limeisha, tufanyeje? Ndio maana Mungu anapenda kuonya watu wake, hataki hata mtu mmoja apotee. Biblia inasema kama mwenye nyumba angejua siku anakuja mwivi, Luka sura ya 12 mstari wa 39 mpaka 40. Kama mwenye nyumba angejua siku anakuja mwivi, angekesha, asingelala. Haya maneno yote anayasema Yesu kwa sababu hataki mtu aliyeokoka aachwe. Hukumu ni kwa ajili ya watu waliokataa wokovu, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu aliyemkiri Yesu akaokoka akaacha dunia. Hukumu sio ya kwake, ila ukijisahau utakumbwa na hiyo. Ana maana na sisi tusipotembea katika usafi tunaweza tusiingie mbinguni. Ndio maana hii anatuandikia kutuonya. Anachokiandika Paulo ni kile kile alichokiandika Yuda, ni kitu kimoja. Hiyo yote Roho Mtakatifu analionya kanisa, na kanisa usisahau ni wewe na mimi. Tusome Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3.
Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
Aha. Aha. Biblia inasema wakati ukaribu. Soma Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10.
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Aha. Wakati huo umekaribia. Ufunuo 22 mstari wa 12.
Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Aha. Naja upesi. Aha. Aha. Anasema anakuja upesi. Kwa hiyo usiweke mbali. Lugha ya Biblia inasema ni upesi, ni karibu. Karibu anakuja. Ukishaweka ni mbali, ujue utaachwa. Ukiweka ni karibu, kila wakati utakaa tayari. Yaani mitume wao walikuwa wanaishi wakiona Yesu anarudi kesho. Ndio maana walifanya kazi ya Mungu sana, kwa sababu walikuwa hawana uhakika kama kesho watapata nafasi ya kuwahubiri wengine. Kwa hiyo walikuwa wanakazana kuhubiri watu ili Yesu anaporudi wakute wote wameshawahubiri, watu waende mbinguni. Hawakulala. Leo kanisa limerelax. Mtu anaweza kukaa kanisani Januari mpaka Desemba hajawahi kuleta mtu kanisani. Haujiulizi Yesu tukifika kwake akikwambia nionyeshe ulichokifanya, utafanya? Wao walijua wakati wote atarudi. Kwa hiyo hawakuwa na muda wa kupoteza. Biblia inasema hivi, Wagalatia sura 6 mstari wa 4 na wa 5. Kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu nafsini mwake na wala si kwa wenzake, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Furushi ni kazi uliyomfanyia. Atakapokuita jina, maana tutaitwa majina, unaenda na furushi, kazi uliyofanya, watu uliowashuhudia, sijui nini. Kwa hiyo hatuna muda wa kurelax, hatuna. Kwa nyakati tulizo nazo hatuna. Sema kuna kufungwa kwa fahamu, kwa sababu taenda kulia kwenye kiti cha enzi nitakapoona watu waliofanya kazi ya Mungu siku na mchana, watu ambao wameshuhudia katika nchi ambazo ukikuta unashuhudia unauawa, bado watu wameshuhudia na watu wameokoka. Alafu atakuuliza wewe, katika Tanzania na amani yote ya kuhubiri, ya kushuhudia, hauna mtu. Yule mama kwenye kisima cha Yakobo, Yohana sura ya 4, alipojua kuwa huyu ndiye Masihi, akaenda kwa ukokota maji akauleta kwa Yesu. Yesu alipomwambia unayesema naye ndiye, yule mama akaacha mtungi wake. Alikuwa amekuja kuchota maji, akaona mambo ya maji baadaye. Kwanza nikaueleze mji habari za huyu Masihi. Alikwenda kupiga kelele kama kichaa, akaukokota mji akauleta kwa Yesu. Biblia inasema na watu wengi katika mji ule walimwamini Yesu kwa sababu ya neno la yule mama aliyewaambia kwamba Yesu ameniambia mambo yote niliyoyatenda. Wakamwamini Yesu hapo. Hebu jipime, jitafakari, alafu jihukumu mwenyewe kabla hatujaenda kwake.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.